Karibu Tuzo Online.
Humu ndani kila kitu tayari kimewekwa sawa kwa maana ya usiku wa tuzo za TFF kwa ajili ya kushuhudia wale ambao watakuwa wanawania tuzo fulani basi waweze kuzipata. Shabalala, beki wa kikosi cha Simba, huyu hapo tayari amekwisha wasili hapa na baadhi ya viongozi pia wakiwa wamekwisha wasili, na hiki ndicho ambacho kinaendelea kwa hivi sasa humu ndani ambamo tuzo za TFF zitakuwa zikitolewa. Karibu sana, sisi tupo tayari kuhakikisha kwamba haupitwi na jambo lolote lile kutokea humu ndani usiku wa tuzo za TFF. Na unaona wale ambao wanapaswa kuwemo humu wakiwa wameketi na wengine wakiwa wanaendelea kuwasili, lakini kwa kiasi kikubwa mambo yapo vizuri usiku wa tuzo za TFF. Unaweza kutuambia pia wewe ni kitu gani ambacho una hamnacho zaidi kukiona usiku wa hii leo? Na hapa tupate uchambuzi kidogo wa moja ya waandishi wa habari ambao wamekwisha fika hapa ndani ya ukumbi. Karibu sana, hii ni Tuzo Online, tunakupa kile ambacho unastahili. Anza kurekodi. Hatimaye usiku wa tuzo za TFF umefika, kile ambacho kilisubiriwa kwa hamu na watu wengi kumjua MVP na tuzo nyingine nyingi ambazo usiku wa hii leo zitatolewa hapa kwenye ukumbi wa Masaki Super Dome. Tayari tumefika hapa, utazame kile ambacho kinaendelea, lakini tupo na Ali Mzuri. Hii ni Tuzo Online. Ali ndugu yangu, kwema?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanaenda.
Tunaenda, tupo kwenye usiku wa tuzo. Ni jambo kubwa sana kwa tunuku wale wote ambao wamefanya vizuri kwenye mpira wetu. Maana ya tuzo kama ilivyokuwa TV yako inaongeza thamani ya kitu ambacho mtu anakifanya. Kwa hiyo leo ni siku ya kuwatunuku wachezaji wetu ambao walitoka jasho kwa dakika zote 90 wakizitetea nembo za vilabu vyao, lakini pia kutetea vipaji vyao. So leo ni siku kubwa na siku nzuri na siku ya kihistoria kwa wachezaji mpira hapa nyumbani.
Mwanzoni zilikuwa zinafanyika ligi tu inapomalizika, lakini kwa hivi sasa zinafanyika wakati ligi ikiwa inakaribia kuanza. Haya mabadiliko yamekufanya uwe excited kwa kiasi gani kuzipokea tuzo?
Tuzo hakuna kanuni wala sheria inayosema ikimalizika ligi ndio tuzo zitolewe. Isipokuwa tu wahusika watatoa tuzo kutokana na ratiba ambayo wao wanaona. Imekuwa ni mabadiliko mazuri, tulikuwa tukizoea inapomalizika mashindano kwa maana ya ligi au mashindano yote ambayo yako chini ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF, tunatunuku waliofanya vizuri. Lakini safari hii tumeamua kubadilisha kwa maana tuzo zinatolewa leo. Kutokea leo kuna wiki moja kuelekea kufungua msimu mpya wa ligi kuu. So inakuwa ni chachu kwa wachezaji wengine kutamani nao kuchukua tuzo, unaelewa? Kwa hiyo mtu anaona yes, tuzo imechezwa msimu uliopita, msimu kabla hujaanza tuzo imetolewa, si ndio? Maana yake umeanza msimu mpya, inaongeza chachu kwa mchezaji kupambana ili kuhakikisha kwamba na yeye msimu ukiisha aweze kuwa nominees au aweze kuchukua tuzo. Kwa hiyo ni utaratibu mzuri kama ilivyokuwa utaratibu kwenye ngao ya jamii. Ngao ya jamii tunacheza timu mbili, lakini sisi tumeweka shindano baada ya kuwa mchezo wa ngao ya jamii, sisi tumeweka shindano la ngao ya jamii kwa maana inawasilisha timu nne. Kwa hiyo maana yake huo ni utaratibu ambao mnaamua kujiwekea nyinyi wenyewe. Kwa hiyo kwa TFF wao wameona utaratibu wao mzuri kuweka ni baada ya kumalizika kwa ligi kuu, na ukitizama hapa kuna tuzo alafu kuna ufunguzi wa mashindano kwa maana ya ngao. Unaona hivi vitu vinaendana, maana yake wapenda michezo, wapenda soka watakuwa wapo wana muhamuhamu ili kuhakikisha kwamba kimwemwe ili kiende kuchukua ubingwa au kuelekea kwenye mashindano.
Ni kitu gani unatamani sana Kukiona kwenye usiku wa tuzo za TFF hii leo?
Mabadiliko, bahati nzuri huu ni msimu wa tatu mimi napata nafasi ya kuhudhuria kwenye tuzo. Nategemea mabadiliko yatakuwa makubwa. Msimu wa kwanza ambao mimi nimehudhuria, tuliona mabadiliko, lakini msimu wa pili ambao ulifanyika pale Tanga, kwa maana msimu jana ilikuwa wow, fantastic, na msimu huu pia umeona mabadiliko, imekuwa tofauti. Treatment ambayo unaipata nje mpaka hapo unaingia kwenye ukumbi imekuwa ni tofauti. Kwa hiyo ukiangalia setup iliyofanyika hapa, maandalizi yamekuwa ni ya tofauti. So nategemea kuona mabadiliko na vitu vikubwa tofauti ya msimu jana na msimu huu.
Bila shaka lile shida ya mtu anatajwa kwenye tuzo hatokei, unatamani kuona hii leo hilo likiwa halipo, wachezaji kwa maana kwamba tayari wote wanakuwa wamerejea, japokuwa kuna mwingine anaweza akawa ameuzwa pia.
Raha tuzo, muhusika kwa maana anayetunukiwa tuzo anatakiwa awepo. Hiyo ndio raha ya tuzo. Lakini bahati nzuri ama bahati mbaya, tuzo zetu leo zinatoka, kuna baadhi ya wachezaji hawapo kwenye vilabu vyao na hawapo pia nchini. Kwa mfano Kipre Junior anagombania, ni nominees, si ndio? Lakini hayupo Azam wala hayuko Tanzania, si ndio? Kwa hiyo yeye atamwakilisha mtu wake, au kama Azam wanaweza kuja wakaichukua tuzo kwa sababu ni mchezaji wao na wamemuuza. Kwa hiyo Azam wanaweza kuja kuchukua tuzo na wakampekea. Lakini kikubwa zaidi, raha ya tuzo, muhusika hawepo. Kwa hiyo wahusika akiwepo inakuwa kitu kizuri. Kwa hiyo hata mimi ningetamani kuona wahusika wote ambao wanakuja kuchukua award hapa wawepo. Bahati nzuri nimemwona Shabalala tayari amefika. Umeona ameingia jana kutokea Misri. Lakini leo amefika kwenye tuzo. Kwa hiyo ninatamani kuona watoto wakiwa wamefika kwenye tuzo.
Ni mchezaji gani ambaye unatamani asikose tuzo? Yupo kwenye vipengele fulani fulani anawania, huyu alikukosha, unaona huyu kivyo vyote vile apate tuzo yoyote ile.
Moja ya tuzo, kuna tuzo tayari kashajulikana mshindi. Tuzo ya mfungaji bora tayari ni Aziz Ki. Tuzo ya golikipa bora tayari ni Matampi, si ndio? Tuzo ya beki bora, kiungo bora na MVP. Hizi zote ziache. MVP ndio tuzo iliyobeba taswira kubwa ya mashabiki wapenda soka na hata watu ambao wanaojaa hapa ukumbini wanatamani kuona ama kusikia MVP wa msimu wa mwaka 2023 2024 ni nani. Hiyo mimi ni moja tuzo ambayo naisubiri kwa hamu. Let's say ningetamani au natamani kumwona Faisal anashinda hii awards. Amekuwa na msimu bora, ameperform vizuri, amesaidia timu yake Azam imeenda Champions League, amesaidia Azam imecheza finali. Uliona mchango wake ni asilimia 80 kwenye mafanikio ya Azam, yote yalitokana na jasho la Faisal. So ninatamani kuona Faisal anakuwa winner katika tuzo za MVP. Natamani, ingawa kuna watu wanaweza kusema Aziz Ki pia wana fact zao, lakini mimi natamani Faisal awe MVP wa ligi yetu.
Kila la heri kushuhudia usiku wa tuzo mwanana kabisa.
Hatari sana. Nashukuru, baridi ni kali kweli. Tumekula majumba lakini bado baridi ni kali.
Tuzo zimekung'arisha, umewaka.
Tunapendeza unajua.